WAFANYABIASHARA wa soko la Mbagala lililopo Geita mjini wameiomba serikali kutafuta ufumbuzi wa sababu zinazofanya wafanyabiashara wengi kukataa kufanya biashara sokoni hapo licha ya ujenzi wa soko hilo kuigharimu serikali fedha nyingi. Hayo yamesemwa na baadhi ya wafanyabiashara waliojitokeza katika mkutano wa mbunge wa jimbo la Geita mjini Mheshimiwa Constantine Kanyasu uliofanyika sokoni hapo, ambapo amesema serikali kama haitotatua changamoto hiyo mapema, soko hilo litabaki tupu bila wafanyabiashara.
Serikali imewekeza miundombinu mizuri mno, lakini ndio soko ambalo halina watu. Yale maeneo ambayo serikali haijawekeza ndio kuna watu. Na tumejaribu kuongea na mheshimiwa diwani hapa, ananiuliza sasa tufanyeje ili watu waje. Sasa kama mimi mwenyekiti ndio naulizwa tufanyeje, na mimi naweza nikamuuliza mbunge tufanyeje?
Kwa Mbagala hapa soko, masoko yamekuwepo kama zaidi ya awamu tatu, yanaibuka na kuisha kwa sababu yalikuwa yamejengwa tofauti na miundo iliyopo ya kisasa. Lakini kwa sasa soko lililojengwa ni zuri ukilinganisha na masoko mengine, lakini wafanyabiashara wengi wanahama.
Kila kitu kipo. Sasa kilichoshindikana kuweza kuleta watu wawe wengi ni nini? Huenda kuna siri ambayo ipo ambayo sisi hatuijui. Tunaweza tukazungumza mambo mengi, lakini pengine mheshimiwa mbunge analijua hilo, atupe siri ya kufanya kwamba watu wamezuia kufanya hapa kwa sababu hii na hii. Asante sana.
Diwani wa kata ya Buhalahala Mheshimiwa Doto Nzanzui pamoja na Isidori Mutayuga, afisa mazingira halmashauri ya mji wa Geita, kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita, wamesema jitihada za kunusuru soko hilo tayari zimeanza.
Tulikaa kwa mkuu wa mkoa, tulikaa kwa mkuu wa wilaya, tulikuwa na mwenyekiti huyu wa soko, na tunaomba tuungane, tuwe kitu kimoja ili tulinusuru hili soko letu, ili wakina mama nyinyi muendelee kuuza. Tunajua mitaji inakatika kweli.
Sasa yale ambayo hayakutajwa ina maana sio masoko halali. Naomba hilo tuliweke vizuri. Kama kitu chochote kinatajwa kwenye sheria ndogo, ina maana kinatambulika. Sheria ndogo inapotungwa inapelekwa mpaka, inapita kwenye michakato yote, inakwenda mpaka kwa waziri.
Aidha, mbunge wa jimbo la Geita mjini Mheshimiwa Constantine Kanyasu ameagiza halmashauri ya mji wa Geita kusimamia mizigo yote inayoletwa sokoni kushushwa katika masoko rasmi yaliyotengwa na serikali.
Nikuagize tu mheshimiwa, simamia zoezi la kuhakikisha kwamba mizigo inashushwa hapa, na weka kama kuna upungufu wa mgambo, weka hao mgambo wakamate hayo magari yanayoshusha huko, tuweke faini ya gari 200,000. Mtu akipigwa faini hatashusha mzigo barabarani. Magari yote haya mizigo yaliyoko barabarani yote tunayahamishia bomba mbili kule. Kuna sehemu tumetenga magari yote yatahamia huko. Hizi kirikuu zinazokaa zinazagazaga tumetegea sehemu zinapeleka huko. Pale Nyankumbu barabarani tumenunua eneo kule mbele, kuna sehemu tunazipeleka. Kwa tunataka kila aina ya biashara iende kwenye mpangilio.
Sio mara ya kwanza wafanyabiashara hao kulalamikia ugumu wa biashara katika soko hilo, jambo ambalo limesababisha wafanyabiashara wengi kuhamia katika masoko yasiyo rasmi.